Dr. Samia hoye! Dr. Mpango hoye! Kassim Majaliwa Majaliwa hoye! Dr. Mwinyi hoye! Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Aziza Mangosongo hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Mafia, ndugu yangu sana Dasi, kwa niaba ya watumishi wote, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mkurugenzi, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote, watumishi wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, taufiki na hatua ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Mmetenga muda, kwanza tumeweza kutembea kutoka mjini kule mpaka hapa. Mmeacha shughuli zenu. Kipekee mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu wote tuwashukuru kwa kutenga muda wenu na kufanya jambo hili kubwa. Jipigieni makofi tafadhali. Jambo jingine niwakaribishe kwenye eneo hili. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza na kupokea maelekezo, miongozo, maono ya Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya. Mimi nitazungumza jambo moja tu fupi hapa. Ndugu zangu, jambo hili tulilolifanya leo ni jambo kubwa, lakini ni stahiki yetu kufanya haya. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini kabla ya kumpongeza na kumshukuru, lazima tujifahamu sisi tu tuko kwenye nafasi gani katika zile hierarchy za Mheshimiwa Rais. Tunafahamu kuwa Mheshimiwa Rais ana vyeo vitatu. Nafahamika vizuri watumishi? Ana vyeo vitatu. Mheshimiwa Rais yeye ndio head of state, kwa maana ya kwamba ndio mkuu wa nini? Wa nchi. Kwa hiyo anapokwenda, anapotembea huko ulimwenguni huko, anawakilisha nchi yetu kama mkuu wa nini? Mkuu wa nchi. Kwa hiyo yeye ni head of state. Lakini Mheshimiwa Rais yeye ndiyo commander in chief, ndiyo mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Yeye ndio commander in chief. Ukiona hivi vyombo vyote vya ulinzi na usalama, yeye ndio commander in chief ambaye anasimamia vyombo hivi vyote vya ulinzi na usalama. Naeleweka vizuri eh? Lakini Mheshimiwa Rais yeye ndiyo chief of executive. Jipigeni makofi tafadhali. Kwa hiyo tukisema chief of executive, sisi wote watumishi ndio nani? Ndio executives. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu yeye ndio chief of executive, ndio mkuu wa watumishi wote, kazi zote tunazofanya kwa mujibu wa sheria ni kazi za nani? Za Mheshimiwa Rais. Sisi kwa kila mtu kwa sehemu yake, kwa eneo lake, ametugaia kipande kidogo cha kunini? Cha kumsaidia. Lakini kimsingi tunatekeleza sehemu ya wajibu wake, sehemu ya nini? Ya kazi zake. Jipigeni makofi tafadhali. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kumuunga mkono, kwa ajili ya kumpongeza kiongozi wetu, kwa sababu kuna majukumu alitupa kulingana na wadhifa wake huu watatu, kwamba yeye ndio head of executive, na sisi tunaamini tumefanya yale ambayo yaliyopaswa kufanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza sisi wenyewe, lakini na kumpongeza yeye kwa weledi wake wa kuhakikisha kwamba anatuongoza vyema, lakini vile vile anatuelekeza kwa yale ambayo anayotaka ayafanye. Watumishi oye! Lakini sambamba na hili, wakati tunafanya haya, tukumbuke kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais anapatikana kwa kuchaguliwa na nini? Kwa kupigiwa kura. Na wakati anakwenda kupigiwa kura, kunakuwa na ahadi alizozitoa, Kuna malengo ambayo ameyaweka kwa nchi na kwa wananchi. Kwa hiyo wakati tunapotekeleza majukumu yetu indirect, kwamba tunatekeleza yale yote ambayo aliahidi wakati anapita kupeperusha au kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tujipigie makofi tafadhali. La mwisho kabisa, ndugu zangu watumishi, ni ombi tu. Ni ombi kwamba sisi watumishi tunaongozwa na standing order zetu za kiutumishi. Kwa hiyo tuendeni sasa tukafanye kazi zetu kwa weledi, kwa umakini, kwa unyenyekevu mkubwa. Kauli mbiu yenu hapa inasema lengo lake ni kwenda kutoa huduma bora kwa nani? Kwa wananchi. Kwa hiyo kila mara tuweze kukumbuka kauli mbiu hiyo ambayo ni sehemu ya ile standing order jinsi inavyotuelekeza namna gani twende tukafanye kazi. La mwisho kabisa ni challenges. Challenges lazima tutarajie zitakuwepo. Bila challenges hakuna maisha hapa duniani. Kwa hiyo wakati tunatekeleza majukumu yetu tukumbuke kuwa kuna changamoto, na moja ya kazi zetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua nini hizo changamoto. Kwa hiyo twende tukaziishi changamoto, tuangalie namna bora ya kutatua hizo changamoto ili tuweze kusonga mbele. Wanasema bila friction hakuna maendeleo. Na ndio kwa maana moto haukupatikana bila nini? Bila friction, sio? Hata sasa hivi ukitaka kwenda kuwasha lile jiko la gesi, utazungusha kile kinini kibatani kile kwa nguvu ili friction ipatikanike, ndio moto fanya nini? Uwake. Ukitaka kuwasha kibiriti, utachukua njiti, utaweka na ule uso ule wa kibiriti, utakwenda kuaruza, ndio nini? Moto uwake. Kwa hiyo bila friction hakuna maendeleo. Kwa hiyo bila challenges hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo twende tukakabiliane na challenges hizi ili kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo. Ndugu zanguni, mimi kiongozi wenu, mbunge wenu, niko pamoja na nyinyi, iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, iwe jioni iwe asubuhi. Kama kuna jambo lolote ambalo mnahisi kwamba kuna wajibu wa kunishirikisha, tafadhalini karibuni ofisini, karibuni nyumbani, karibuni mahala popote nitakapokuwa, kwa simu, kwa message, kwa kitu chochote, ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto, tushirikishane kwenye hayo ili tuhakikishe kwamba Mafia panakuwa sehemu ya salama kwa nyinyi watumishi kuishi na kufanya kazi kama ilivyo sehemu nyingine duniani.